Hapa leo kupokea meli ya watalii ambayo inaitwa SEABOURN SOJOURN. Hii meli imetoka Miami, Marekani, lakini ikapita Seychelles, then ikaenda Zanzibar. Leo tumeipokea Dar es Salaam katika bandari yetu. Hii meli imekuja na watu ndani ya hiyo meli 715. Kati ya 715, 352 ni watu wa huduma, ni crew ndani ya meli, lakini ni 362 ni watalii ambao kati yao wengine wamekwenda kwenye vivutio vyetu Serengeti, wamekwenda Selous wakitokea Zanzibar. Lakini kuna wengine ambao wako hapa kwa ajili ya kufanya city tour. Watatembelea maeneo ya vivutio vyetu vya Dar es Salaam vilivyopo, lakini pia watapita Mwenge, watapita Tingatinga, watapita White Sands kwenda kuona beaches zetu zilizopo fukwe. Na utalii wa meli ni katika kutangaza fukwe tulizonazo. Kwa kweli fukwe zetu zimekuwa kivutio kikubwa, na wao wametamani kuja kuona mchanga wetu mzuri, lakini pia kuona beaches zetu tulizonazo. Yote hii ni katika juhudi za kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu ambaye kwetu tunamhesabu kama tour operator namba moja katika mwendelezo wa kutangaza filamu yetu ya Royal Tour. Na pia katika kuongeza idadi ya watalii nchini, idadi ya watalii ambao tunategemea katika mwaka 2025 tupate watalii milioni 5 ambao wao wanatuongezea pia kipato, lakini pia kutangaza vivutio ambavyo tunavyo nchini Tanzania. Kwa hiyo tumefurahia sana kupokea hawa wageni na wageni wamefurahia sana kwa sababu hapa pia wamepata kufahamu habari ya ngoma zetu za tamaduni, kacha, wamefurahia. Wengine mmeona wakishirikiana na sisi kucheza, wamecheza na wana hadithi ya kwenda kuhadithia watakaporudi kwao Miami, lakini watakapotoka hapa wanaendelea kwenda South Africa. Kwa hiyo tumefurahi kwa kweli kuwapokea, na hii meli ni kubwa kama mnavyoiona. Hii meli vyumba vyote zaidi ya 300 ni VIP. Ni ya matajiri kutoka Miami. Vyumba vyote huku ndani ni VIP. Kwa hiyo huduma zinazopatikana kwenye hiyo meli ni VIP.
Tuna furaha sisi kama bandari, lakini kama nchi pia tuna furaha kupata meli za namna hii. Hizi tunaita cruise ship, ni meli za kitalii, zinaanza safari zake mbali sana. Kwa mfano kama hii imeanza Marekani, Miami, wameenda Indonesia, wameenda Seychelles, wamemalizia kwetu Zanzibar, na leo wapo hapa Dar es Salaam. Wakitoka Dar es Salaam wataenda Afrika ya Kusini. Hizi meli ni muhimu kwa sababu ni matokeo makubwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia programu au kampeni yake kubwa sana ya Royal Tour. Hii ni meli ya utalii. Kama unakumbuka, tulikuwa na meli kama hii mwezi wa 11, 12, tulikuwa na meli kubwa ya watalii wapatao zaidi ya 1,000 na hii ina watalii almost kama 350. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba ile kampeni inalipa. Watalii wanakuja kwa wingi kwenye nchi yetu kwa ajili ya kuangalia vivutio vyetu vya utalii. Sasa huko watazungumza watu wa utalii, lakini sisi kama bandari jukumu letu kubwa sana ni kuhudumia meli. Unaweza ukaona ni kweli kwamba tunayo matarajio kama Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania kujenga dedicated facility. Nikisema dedicated facility, hizi meli zinatakiwa ziwe na eneo lake maalum la kuhudumiwa. Eneo hilo maalum litakuwa na vitu vingi. Unatakiwa uwe na maduka makubwa, inatakiwa uwe na vitu vile vya kuona. Hao watalii wakishuka tu wanatakiwa kila kitu waanze kuona hapo kabla hawajaingia huko ndani. Kwa hiyo Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari itatengeneza au itajenga, tayari feasibility study imekamilika. Upande ule itakuwa na dedicated terminal kwa ajili ya kuhudumia meli za utalii. Hiyo ni future plan ya TPA, haitochukua muda mrefu sana, na hasa ukizingatia sasa hizi meli tumeanza kuzipata kwa wingi. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, nadhani tutaongeza zaidi uhudumiaji wa hizi meli. Kwa hiyo kama unavyoona hii meli tumeiweka katika eneo hili letu la kuhudumia magari, tunaita base zero. Ni eneo zuri la mita kama 300, lakini utofauti wake tu ni kwamba halina mamolu kama ambavyo tutatengeneza kule ambako tunakusudia sasa bandari kutekeleza huo mradi. Lakini tunaendelea kushukuru wadau wote, Bodi ya Utalii, Wizara ya Utalii, Wizara yetu ya uchukuzi, management nzima ya mamlaka, kwamba sasa uzuri wa bandari ya Dar es Salaam ndio unafanya sasa hata watalii. Kwa taarifa yako tu nikwambie, hawa watalii ni matajiri. Na wao kama ulivyoona umri wao wanakuja kuspendi. Sasa si vyema wakarudi na fedha zao. Lazima tuhakikishe fedha hizi zinabakia Tanzania kuongeza uchumi huo wa Tanzania. Ndio.
Na labda tu pengine katika hiyo future plan yenu, hayo maduka yatahusisha nini na kwa kiasi gani sasa itaenda kuchangia shughuli za kiuchumi za bandari?
Of course si swala la TPA, kwa sababu TPA yeye atatengeneza hiki tunaita gati, lakini wadau wengine, bodi ya utalii na wadau wengine lazima waangalie mahitaji ya meli za kitalii ni nini. Hawa watalii wanaposhuka vitu gani wanatakiwa kuviona. Ndio maana nasema sisi tutatengeneza hiyo key, lakini wadau sasa wengine lazima watengeneze mamall yenye vitu vya asili vya kuja kuangalia, lakini kununua hata kabla hawajaenda kwenye mbuga, kwenye maeneo yetu ya historical sites. Hilo ndilo ambalo nalizungumza, si swala tu la TPA, si tutatengeneza hiyo key, dedicated key, lakini wengine nao wana nafasi sasa ya kutengeneza hizo facility nyingine kwenye eneo hili.
We are going to stay here until 4:30, 5 o'clock, and then we are going to continue our next part of our world cruise to go to Durban, South Africa. Initially, we started our world cruise in January 6th of 2023 from Miami, Florida. We have crossed the Pacific Ocean, going through Australia, through Indonesia, and then through Seychelles. And we end up here in Tasmania for our programmed stop before we go from here to South Africa, Durban, Port Elizabeth, and Cape Town. And then we are going to continue to the west part of Africa before we finish our world cruise in May 27 in Barcelona.
So how many days will you take?
It's 140 days since January 6th, and we are now in the 101st day, 101 days.
Can you talk about the facilities that are found in the ship?
So on board we have a lot of guest cabins, obviously. All of them are with balconies. We have several bars and restaurants. We have two swimming pools. We have obviously the bridge where we navigate the ship, and we have a lot of facilities for the crew. We are trying to keep our guests entertained during those 140 days, and which we hope that we managed to do it so far.
Thank you so much. Your name for the last time?
Thank you.
Got on the trip January the 6th in Miami, and we're going to be getting off at the end of May in Barcelona. So we've been on 100 days already and about 40 more to go.
Okay, that is well delightful. So I have heard that you have been in Zanzibar. How was your experience in Zanzibar?
It was a wonderful experience. We were there for 3 days and we got the opportunity to see Stone Town and the city, as well as the countryside, and visit some villages and a spice farm. So we had a great experience.
Okay, what are you expecting to see here in Dar es Salaam?
We're expecting to go see many of the highlights. We're on a tour this morning, so we're going to see what the city has to offer.
Okay, lastly, I heard that you're going to South Africa tomorrow.
Yes.
So how do you explain the hospitality of this country, meaning Zanzibar and Tanzania?
I think the hospitality is best reflected by your wonderful dancers who have greeted us as we got off the ship. We've been to Africa twice before, to Botswana and Zimbabwe and South Africa, and we're so excited we're coming back again next year.
Okay, thank you for your time.
Thank you. Bye.
Okay.
Well, we already spent 3 days in Zanzibar, so old, traditional heritage site. Here, I want to see a bit of modern Africa. First time, it's fantastic. Yeah, fantastic. Africa. My favorite? We've only been to Zanzibar so far. My favorite, of course, is Dar es Salaam.
Would you like to be in Kilimanjaro, Serengeti?
We one day Serengeti.
Serengeti.
My husband already climbed Kilimanjaro. He already been up. Not me, thank you.